Ametupa kwa siku hizi tano. Wengine tulikuwepo jana na wengine ndio tumekuja leo, lakini Mungu anayo sababu ya wewe kufika jioni ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitarajia leo tutakuwa hapo nje tunakiungurumisha, lakini Mungu amekusudia tuwe hapa ndani leo. Kwa hiyo bado hata kama ni hapa ndani tutakiungurumisha hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo bado nataka nitengeneze hatimaye. Tutaimba wimbo kwa kurudia hiyo beti moja kwa kujirudia mara kadhaa, alafu tutaenda kupeana maelekezo. Amen. Liko lango imba roho. Usiimbe mwilini, usiimbe mwilini, imba ukiwa rohoni. Hebu zama rohoni alafu anza kuimba. Zama rohoni. Zama rohoni alafu anza kuimba. Funika macho yako wakati unaimba wimbo. Funika macho yako namna hii. Funika macho yako, funika macho yako. Nafasi. Zama rohoni, zama rohoni, funika macho yako, ingia rohoni. Kuna namna nguvu za Mungu anazishika hizo korido. Kama kuna milango mingine iliyofunguliwa, Mungu aliye hai akaifunga hiyo milango mingine, ukauone huo mlango mmoja, mlango wa mbinguni, na hiyo mlango wa mbinguni ndiye Yesu peke yake, ndiye Yesu peke yake, ndiye Yesu peke yake. Ndiye liko lango moja wazi. Na wote ndiye wote waingiao, wote waingiao, waingiao wote watapata nafasi. Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, imba lango ndiye, ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni wa lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana. Wa neema, uko mlango mmoja wa kufanikiwa, na mlango huo ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Hiyo lango ni Yesu Kristo, hakuna malango mengine. Hizo shida ulizo nazo, hizo changamoto ulizo nazo, mlango uko mmoja tu wa kuzimaliza hizo changamoto ulizo nazo. Mlango uko mmoja tu wa kuzimaliza hizo changamoto ulizo nazo, na mlango huo ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Hiyo dhambi uliyo nayo, iliyo madhabahu au wachawi wanaokuingia na kukuharibia kila siku, hiyo changamoto na magonjwa ambazo unazipitia kila saa, huo ugomvi ulioko katikati yenu, uko mlango mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anasema iko nafasi na Yesu anakuita, anataka uingie kwake, na unapoingia kwake mara hii unapokea nguvu mpya, unapokea uponyaji, unapokea ushindi. Hakuna namna nyingine ambayo unasema utafanikiwa kwenye maisha yako kama hautoingia kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwenye hilo lango. Yesu anakuita, anataka uingie kwenye hilo Ingia rohoni, ingia rohoni. Hebu omba, omba baraka chache. Tamani kuingia kwenye lango. Tamani kuingia, mwambie Yesu, jioni ya leo natamani niingie kwenye lango la kwako, niingie ndani yako, nikuone wewe Yesu, nikujue, nikujue. Wapo wachawi ambao walikuhamisha usiingie kwenye hilo lango. Wapo wakuu wa giza waliokukwamisha usiingie kwenye hilo lango, usikutane na Yesu wako, ili usikutane na baraka zako, ili usikutane na muujiza wako. Ndio, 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 hao wachawi waliokuwa wameshikilia ili usipate nafasi ya kuingia kwenye lango, hao wakuu wa giza, hao wakuu wa giza, hao wakuu wa giza, hao wakuu wa miungu wa madhabahu ya kwenu, hizo roho za mizimu, hizo roho za mizimu, roho za mizimu za mababu na mabibi zilizoshikilia maisha yako, zimeshikilia ufahamu wako wa rohoni, zimeshikilia hatua zako, wamekwamisha na biashara yako. Kila unapotaka kupiga hatua namna hiyo unakwama, hausongi mbele, haufanikiwi. Kitu gani kimetokea? Kuna mizimu iko hapo, kuna mapepo yako hapo, kuna wachawi wako hapo, walikwamisha hatua zako ili ya kwamba usipate kukutana na hiyo neema ya Mungu, ili ya kwamba unapopita ile changamoto ukimbie kwa ile miungu kutafuta msaada, ili ukimbie kwa ndugu zako kutafuta msaada. Kumbe ulisahau msaada wa matatizo unayopitia uko kwa Yesu, uko kwa Yesu, uko kwa Yesu. Na Yesu jioni ya leo anakuita, anasema njoo kwako, lango liko kwako, ni moja tu la ukombozi wa changamoto, la ukombozi wa matatizo. Maana kwake uko uzima, maana kwake uko ukombozi, maana kwake iko neema ya kufunguliwa tena, iko neema ya kufunguliwa tena. Na unapoingia kwake unapata faida ya milele, ya milele, ya milele, ya milele. Haya, wachawi, wachawi, wachawi mlioshikilia mama huyo akili zake, mmeshikilia ufahamu wake, ni wachawi na mapepo, enyi mizimu, enyi waganga mlioshikilia akili za binti hiyo, mmemshikilia dada huyo, mmemshikilia mama huyo, mmeshikilia baba huyo, kijana huyo akili zake, mmekaa tumboni, mengine yamekaa kwenye kichwa, mengine yamekaa kwenye kichwa, mengine yamekaa kwenye miguu, mapepo haya, Maimuna makaka subiani, chomoka, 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 achia, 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 ndio, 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 moto mara saba, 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 unawasha moto, washa moto, washa moto, wanaachia, achia, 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 makata, makata, subiani, subiani, Maimuna, Maimuna, ndio, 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 wanaachia, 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 wanaachia akili zako, wanaachia fahamu zako, wanaachia malango yako. Wanaachia, wanakuachia sasa akili zako, wanaachia sasa uchumi wako, wanaachia sasa biashara yako, wanaachia, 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 wanaachia hizo nguvu kwenye miguu yako, hayo maumivu ya tumbo ya siku nyingi, hayo maumivu ya miguu ya muda